Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza,
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni KABLASHA, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABLASHA, aka the folder.
Karibu kwenye KABLASHA leo, ikiwa ni siku nyingine tena, Mungu ametupa nafasi ya mimi na ndugu yangu Samuel Nathanael Sasali kuweza kuzungumza na wewe fans wetu, mwanafamilia wa Chomoza ambao unakuwa unatufuatilia kupitia kwenye YouTube, lakini kupitia kwenye social media zetu. Instagram ni Chomoza News, Facebook ni Chomoza TV. Sasa leo ikiwa ni siku ya Ijumaa kama kawaida, ambako KABLASHA huwa inakujia hapa. Hatuna mambo mengi sana, tunahitaji tu wewe upate nafasi ya kukaa nyumbani kwako kutafakari, ama ukiwa kwenye gari yako, ama ukiwa umekaa sehemu na simu yako wakati unaiangalia KABLASHA, basi na wewe utafakari. Na vitu vichache nataka tunimuulize tu Sam leo. Sitaki kuweka mambo mengi magumu magumu. Hivi kuna vitu viwili Sam. Mtu anaweza akawa anatembea huko amekufa, ama akayawaza akiwa amekufa, yaani akajihisi kama amekufa. Tuanzie hapo.
Inawezekana mshtuko, wasiwasi, uoga, hiyo engo ya kwanza.
Kwa nini?
Lakini pia tegemea pia unaongelea katika mtazamo upi, mfano katika swala la kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, mtu anaonekana anaishi lakini mtu amekwisha kufa kwa mtazamo wa kiroho. Lakini binadamu, mimi mwenyewe nimewahi kujiuliza kama nimekufa au nipo.
Sawa. Wewe hapo hapo sasa ulipokuwa unajiuliza, swali langu linakuja.
Yes.
Mkuu wa mkoa aliyekuwepo Mbeya akahamishwa na mama kupelekwa Mwanza, Chalamila, alisema yeye alihisi amekufa, na hata akikaa hivi akisikiza kiredio chake ndani hivi au akiwa amelala hivi anasikiliza hivi, akisikia tu sauti ya mama anashtuka.
Ndio. Mwanza. Ndio. Yes.
Sasa kwa nini anajihisi amekufa?
Unajua, nakumbuka statement ya Chalamila ilitoka au ilikuja kipindi kile ambacho Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa amefariki.
Sawa.
Alipopata tangazo, kwenye fikra zake hakuwahi kuwaza kama Magufuli angekufa, au kama angekufa sio mapema namna ile kama ambavyo alikuwa anajua.
Sawa.
Akawa anajiuliza, mtu jabari, mtu shupavu, mtu mwenye ulinzi wa kutosha kama Magufuli amekufa, yeye Chalamila atakuwa hai kweli?
Atakuwa hai kweli?
Kwa alikuwa katika ile hali ya sintofahamu, ndio alikuwa anasema kama amekufa. Mpaka alimuuliza mke wake, hivi nimekufa au niko hai?
Au niko hai?
Mke akamwambia, mbona uko hai tu vizuri? Na ukiona mtu mpaka anaweza kuuliza ujue bado hajafa.
Sawa.
Lakini ile shock, ule mshtuko ule ndio ulipelekea sasa hivi akawa katika kipindi kile alikuwa katika hali ya sintofahamu, moyo wake ulikuwa umejawa na ukungu mkubwa sana. Na lakini sasa amezinduka.
Hajazinduka. Kwa sababu amesema hivi hata wakuu wa wilaya yake anahisi nao wamekufa.
Ha?
Mimi okay, huu mtazamo wangu nilichoona yeye alichowaza kama mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nadhani unajua wao waliteuliwa na hayati John Pombe Magufuli. Sawa. Kwa hiyo alipokufa John Pombe Magufuli, wao yeye akahisi kwamba na yeye amefanyaje?
Mm. Amekufa.
Amekufa. Sasa anapokuja kusikia tena kwamba mama amemchagua, mimi mtazamo wangu anahisi kama tena hivi bado niko hai.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua mtu akifa yeye alihisi kwamba na wote wamefanyaje?
Mm. Wameenda.
Wamekufa.
Mm.
Ndio maana anasema hata wakuu wa wilaya, mimi mtazamo wangu sasa nahisi nao wamefanyaje?
Mm. Mm. Wamekufa.
Wamekufa.
Mm. Kwa mtazamo ni sahihi, kwa sababu unajua kwenye uongozi, mfano mambo ya serikali hayo, hata sio kwa serikali, hata makazini, kwenye dini zetu huku, baba askofu alikuteua ukapata shavu kidogo.
Sawa.
Sasa baba askofu kafa, endelea hapo. Lazima kama wanadamu utajiuliza maswali, shavu litaendelea au halitaendelea?
Au shavu halitaendelea.
Kwa hiyo shavu wala nini kaka?
Kwa hiyo kimtazama Chalamila alikuwa anawaza shavu.
Na katika maelezo yake alisema kabisa, akawa anawaza kazi gani nyingine ataweza kuja kuifanya huko mtaani.
Kufanya, ndio.
Unaelewa hapo?
Ndio.
Na hii baadaye unikumbushe, nataka niwaase viongozi. Alikuwa anawaza kazi gani atakuja kufanya huko mtaani mara baada ya kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Sawa. Sawa.
Lakini Mungu sio mzetemu, kilichotokea amepata tena shavu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kilichosababisha azinduke ni shavu, yani sio chochote. Yani shavu lilipokuja uzinduko pia umekuja.
Mhm. Mhm.
Sasa anahisi kuwa wilaya wengi bado wamekufa kwa sababu pia bado mashavu yao bado hajawa na uhakika.
Sawa.
Bado unaweza kujitoa sana afu baadaye umepigwa nje.
Alafu chwari.
Aha.
Eh.
Au unaweza kazembea pia ukaliwa kichwa kwa sababu umezembea.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa uko obvious, yani hujisomi, upo ingia toka.
Eh. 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 Lakini unajua mimi nilikuwa nikimzoom, yaani nikimzoom Chalamila wakati anaongea. Yaani namzoom, nimemzoom, nimemsogeza hapa. Alikuwa na imani kabisa kwamba anaweza kaliwa kichwa.
Of course, na ni vizuri ukawaza kuhusu kufa kuishi milele.
Yaani hiyo. Ukaza?
Ni vyema ukaishi ukahisi kufa kuliko kwamba utaishi milele.
Kaka.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Wasiwasi ni akili, unajua.
Yeah, wasiwasi ni akili.
Sasa ukitengeneza mazingira kwamba hautatolewa, hautaliwa kichwa, inaongeza expectations zako, matarajio yako yanakuwa yako juu sana.
Mm. Mm. Sawa. Okay.
Ikitokea sasa umeliwa kichwa,
Mm.
ndio unakuwa mtu anakuwa wa ajabu, anakata tamaa, anavunjika moyo.
Mm.
Kwa sababu gani? Matarajio hayajafikiwa.
Ndio.
Ila ukishajitengenezea moyoni kwako, mimi ni mtu wa kuliwa kichwa, na ikatokea kweli umeliwa kichwa, ulikuwa ushajiandaa.
Mm. Mm. Mm.
Ila ikitokea kwamba ulikuwa umejiandaa kuliwa kichwa, ghafla ukabaki, ndio unakuwa muujiza.
Mm. Okay, tuishie hapo.
Na aha.
Hiyo tufunge mjadala. Wewe umesema vitu laini laini.
Angawa sirudi kwanza kama si nani.
Ah, hiyo nitakukumbusha kurudi kwenye nini?
Hiyo nilikuwa nakwambia unikumbushe kuhusu viongozi.
Viongozi haya nakukumbusha kuhusu viongozi.
Viongozi wetu wengi sana, viongozi wetu wengi sana aidha wa dini, wa siasa, hatuna viongozi wa dini, siasa, makampuni, mashirika, kote huko duniani.
Na nilikuwa nimeiandika hapa, eh. Na hii tuna close hapo. Haturudi huko. Okay, sawa. Mm.
Wengi sana huwa wanadhani watakaa kwenye viti milele.
Sawa.
Na kwa sababu hiyo huwa wanajisahau.
Mhm.
Wengine wanakuwa na roho mbaya, wengine wana kauli chafu, wakidhani kwamba wao katika yale maisha imeisha.
Mm. Mm. Power. Mm.
Mimi nakumbuka mfano mzuri sana ambao nautoaga.
Mm.
Form 4 mimi nilimaliziaga shule inaitwa Air Wing Secondary School.
Sawa, banana.
Banana pale. Siku ya kwanza kafika kwenye ile joining instruction form, wanaandika viatu vya brown ama vyeusi.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi nilitoka zangu boarding huko.
Ndio.
Nikaenda na ndula, unajua ndula?
Najua wewe.
Nikaenda na ndula lakini ya brown.
Acha kabisa. Ehe.
Ina kamba hivi, kiatu cha mtumba, safi sana.
Eh. Jinga sana eti ndula. Ehe. Na kunikumbusha mbali sana. Ehe.
Nikafika pale nikutana na jamaa mmoja Kilanja.
Mhm.
Akanicheki hivi. Akasema mbona kuja na viatu vya, akamwambia kaka, usinitie kiwingu.
Mhm.
Fomu inasema kiatu cha brown ama cheusi.
Mhm. Mhm.
Haijasema aina ya kiatu wala picha sijaiona.
Ndio.
Kama unajibishana mimi?
Eh.
Unajua mimi ni nani?
Eh.
Kama mimi sikujui, ndio mimi ndo nimekuja shule hapa.
Eh.
Piga magoti. Nikapiga magoti.
Eh.
Nenda push up 10.
Eh.
10 nimetoka boarding.
Eh.
Kampa watoto sana kitambi, alafu kipindi hicho pia
Chwa chwa. Ah, kipindi hicho una kitambi. Ndio. Nini?
Yesu ndo ananibadilisha. Yesu ananibadilisha taratibu.
Yesu anakuletea taratibu eh.
Ananibadilisha taratibu. Kwa nikapiga cha cha cha, anijui.
Hakujui ulikotokea.
Nikampa ta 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 10 kabisa nimemaliza.
Cha cha cha. Eh.
Kwa hiyo unaonyesha unajua sana, si ndio?
Ah ah.
Piga magoti. Tuko mstarini hiyo.
Ah ah.
Na sisi tuko form 3 tulikuwa tunaingiaga mchana.
Mm.
Kwa hiyo pale mstarini huko anakaa form 1, huko form 2, huko form 3, huko form 4.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwanangu kapigishwa magoti katikati pale.
Noma.
Wanafunzi wote wamepelekwa darasani.
Mhm.
Mimi nimeachwa mchana saa 6, saa 7, saa 8.
Mhm. Chana. Mhm. Juani. Kaka, kuna kile kijua cha saa 7 kale.
Nikasema huyu anijui.
Eh, eh.
Nikanyanyuka zangu kama yule aliambiwa na Yesu jitwishe godoro.
Haiwezekani.
Nikanyanyuka nikasepa.
Haiwezekani.
Kaenda nyumbani. Mzee anashangaa. Mbona umerudi mchana?
Vipi?
Nikamwambia bwana amenipigisha magoti amesema kiatu cha brown.
Eh.
Kwa hiyo nikamwambia nitaenda na hichi ya kanisani kesho. Cheusi. Mzee akasema sawa.
Eh. Eh.
Kesho yake nimefika nikavaa kiatu changu cheusi.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida. Kafika shule bwana jamaa, kumbe jamaa ananivizia getini.
Eh.
Kufika tu ehe, jana ulinikimbia.
Ndio.
Kama sikukimbia, niliondoka. Tofauti kukimbia na kuondoka.
Eh.
Niliondoka kwa sababu haukuwepo.
Mhm.
Kukimbia kama ungekuwepo.
Mhm.
Mimi niliondoka zangu.
Mhm.
Kwa nini nifanye mjeuri? Nikamwambia mimi sio mjeuri. Tukabishana bishana sasa nenda chini.
Mm.
Nikamwambia bro, hebu niambie adhabu ambayo nitaifanya mimi na tumalizane. Yaani mara push up mara si nini.
Eh, nimepiga zote fresh.
Basi jamaa kipindi angalau sasa hivi nina kimo. Kipindi kimo changu akijaenda sana.
Eh.
Akaambia chimba shimo na wewe utumbukie ndani.
Ah! Shimba shimo?
Afu utumbukie ndani.
Huyu jamaa alikuwa na hila na wewe.
Kaambia poa. Nikaenda nikachimba shimo, kuna washikaji baadaye wa darasani kwetu ambao tulikuwa tunafahamiana, wakaja akanisaidia kuchimba shimo.
Alikuwa na hila. Mhm. Mhm.
Kachimba siku ya kwanza, siku ya pili nikamkabidhi shimo lake.
Mhm.
Akanijaribisha kuingia, nikajaribisha kuingia.
Mhm.
Nikamwambia bro, naomba unisaidie kutoka.
Kutoka.
Jamaa akasepa.
Ah.
Kwa hiyo naita msaada kama Bartimayo.
Kwa kata kwenye shimo.
Watu wakipita, wewe bwana naomba nisaidie. Kwa hiyo mwana akaja akanisaidia, nikatoka.
Ukatoka.
Siku ya tatu, siku ya nne ndo nikaingia darasani.
Mm. Jesus.
Tangu nimefika shule pale.
Mhm.
Watu pole pole nini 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 tukaenda.
Mhm.
Baadaye kutoka mwanangu mbele tuko naye. Yaani darasa la mbele bila nyuma.
Aya.
Ni mwanafunzi wenzangu.
Ehe.
Basi maisha bwana, mambo yalivyo tukamaliza form 4, kila mtu tukamaliza mtaani.
Fresh, maisha yakaendelea.
Mimi nimaliza zangu form 5, form 6, nikamaliza zangu nikaenda kufanya kazi zangu wapi?
Mhm. Mhm.
Manispaa.
Mm.
Kisha nimeanza maisha hapa.
Masijara.
Masijala pale. Hapa na hapa nikahamishwa idara, nikapelekwa idara ya fedha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo masijala ya fedha ndio mimi nilikuwa nafanyia kazi.
Sawa.
Kwa hiyo ikatokea kuna kipindi watu walikuwa wamevunjiwa huko nyumba zao, vibanda vyao hivi vya machinga na nini.
Nyumba zao sijui. Eh.
Kwa hiyo wanatakiwa kuja kulipa faini pale.
Mhm.
Alafu lipa faini ndio wachukue vibanda vyao kama vitu kama vijaharibika.
Sawa. Sawa.
Basi sawa, siku nimekaa kwenye foleni hivi na check hivi.
Mm. Mwana huyu hapa.
Namuona mwamba yupo kwenye foleni.
Ah! Nimetoka sasa. Yaani kama nakuona vile. Kwanza ulijihisi umejaa upepo.
Jamaa akaja, yaani kwanza jinsi nimekuwa mrefu kama afu nimekuwa kitu white.
Umenenepa. Hatari tupu. Ehe.
Bwana akafika kuuliza, "Oya vipi?"
Ehe.
Ah, bro, mimi nimekuja kufuatilia. Nikamwambia kaa pembeni. Ah, kaa pembeni.
Ehe.
Nikamalizana na wale wengine.
Ehe.
Nikamalizana na wale wengine, nafika time nikatoka katika chumba changu ile nikafunga.
Ehe. Jamaa anakushangaa.
Mimi sijamaliza, kabla toe zetu nje.
Bro vipi? Ehe.
Tukaenda nje pale nyuma TRA kuna sehemu ya chakula.
Ehe.
Tukakaa.
Ehe.
Kaambia agiza chakula mwanangu.
Ah ah.
Sasa bro, mimi sina hela, na hela tu fanya sasa mimi ndio nimesema agiza chakula. Mimi ndio ninayepokea hela.
Ehe.
Agiza chakula mimi nitalipa.
Mhm.
Mwana, unajua ukiwa umepewa ofa usifanye mbwembwe.
Ndio.
Akauliza wali nyama ipo?
Ipo.
Akamwambia ipo, akamletea.
Kasogezewa hiyo hapo.
Na kaka zangu pale mimi misosi yangu pilau, tunaanza kula.
Mhm.
Akamwambia mwana unanikumbuka? Sasa kwa mbali hivi unakuja afu unakataa.
Unakuja hivi. Unakataa.
Akamwambia okay.
Yaani kama nakuona vile.
Mimi mwana tulivyokuwa form 3 ulinichimbisha shimo.
Ehe.
Afu nikakuita uje kunitoa, bwana ukasepa.
Aya, kashika kichwa. Ukapotezea ukasema aya.
Unakumbuka?
Lazima. Ah.
Unajua maisha swali langu lilikuwa jepesi kwanza, unakumbuka?
Ah! Unakumbuka? Ehe.
Maliza chakula.
Kuna dadeki. Ehe.
Maliza chakula kaambia.
Ehe. Ehe.
Tukamaliza chakula. Ni jitu likubwa hivi kama wewe hivi. Afu mimi niko hapa.
Hatari.
Kama Daudi na Goliati.
Unachukua pointi zako hapo.
Pointi zangu ninazo mkononi.
Vizuri. Ehe.
Kamaliza chakula kamaliza pale. Hapo ananiita bro.
Mhm.
Nimaliza bro, kaambia subiri ngoja mimi nimalize.
Mhm. Mm. Mm.
Kamaliza tukarudi ofisini pale.
Mm.
Kaingia ndani. Ehe. Siku hizi uko wapi? Ah, mimi nipo baba bro, ndo nahangaika na maisha hivi. Tumemaliza shule pale mambo yakuwa mazuri sana. Si nini na nini. Nikamwambia okay.
Mnyonge.
Nikamwambia sasa mwanangu, ile la faini nikaa nayo, baki nayo.
Mhm. Ah.
Kile kibanda chako kile nakupa. Rudi nacho atafutie maisha. Nakufundisha tu.
Kwamba
Ukikaa mahali usizani maisha ya maisha.
sani
Mimi leo hapa nikichukua hela yako na kibanda nikakubomolea. Lakini na nafasi hapa nimekulisha kwanza, umekula.
umeshiba,
Umeshiba. Hela yako ndio unayo nyumbani.
nimekurudishia.
Na kibanda chako nakurudishia. Na kufanyia wema wakati nilikuwa na uwezo wa kufanyia ubaya.
Fanyia ubaya.
Siku ile bwana ulikuwa na uwezo kabisa kuniambia leo umekuja vya brown, kesho njo navyo vyeusi.
Mm. Kwa hiyo sentensi hii unaweza ukaiweka katika mtazamo gani kwa viongozi?
Ukiwa kiongozi, kaa kwenye nafasi yako ili utende mema.
Bas.
Basi kuna siku mtendea mabaya, ama mambo yanakwenda yanageuka hivi.
Cha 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 cha.
Mkuchika yule waziri ofisi ya rais pale.
Waziri. Mm.
Mkuchika zamani, yani waziri mkuu Majaliwa alikuwa chini yake.
Waziri mkuu Majaliwa.
Zamani alikuwa chini ya Mkuchika.
Acha kaka masiara.
Sasa hivi Mkuchika the topest. Nani waziri mkuu Majaliwa ndo waziri mkuu, Mkuchika chini yake.
Waziri mkuu hapa. Mkuchika.
Unaelewa?
Kwa hiyo maisha kumbe ni hivi eh?
Maisha haya pasi. Unaimba sauti ya kwanza, mimi napokea ya pili. Ifika chorus tunaimba wote.
Sawa, tuishi hapo tufunge ukurasa. Sam, hivi vitu vyote vilikopo humu duniani vimeumbwa na nani?
Kwa maana kuumbwa ni Mungu ndo kaumba.
Vimeumbwa na nani? Mungu ameumba wanyama, mimea,
Mungu. Mungu.
wanadamu.
Mungu.
Mimi swali langu linakuja. Kwa nini bangi inakatazwa?
Yes.
Nijibu swali.
Toa Mungu, tuwajadili bangi.
Jibu. Kwa nini mimi nimeuliza tu, kwa nini bangi inakatazwa?
Okay. Bangi bwana. Na mambo.
Nimeona mjadala hii wiki.
Yaani unaona mbona kama unajitafuta hivi.
Bangi haikatazwi.
Wewe usipoteze watu.
Ungeniuliza tu wapi?
Usipoteze watu.
Ungeniuliza wapi? Tanzania hapa inakatazwa.
Yeah.
Lakini kuna sheria kifungu namba 12 ambacho kinatoa mamlaka kwa kamishna wa madawa ya kulevya kutoa kibali cha kilimo cha bangi iwapo bangi ile itatumika kwa ajili ya utafiti na masuala ya tiba.
Sawa. Sawa, kwani bangi imeumbwa na nani? Swali linakuja hapo. Turudi katika wewe umesomea mambo ya biblical expectation Faransa.
Bangi hii iko vizuri sana.
Uko vizuri kwenye hilo. Bangi imeumbwa na nani?
Mungu aliumba bangi. Mungu aliumba majani ya bangi.
Ati Mungu aliumba bangi. Kata. Yule bangi anakataa. Mungu hawezi kuumba bangi.
Yale majani yale. Maana kuna bangi na bange.
Sawa, unanijaza.
Bange ni ile ya kuvuta.
Sawa. Bange.
Hiyo bange.
Bange.
Bangi ni ule mti. Na Mungu alipoumba kila kitu akaona kwamba ni chema.
Ah.
Mpaka bangi ilikuwepo.
Sawa.
Mpaka ule mti ulikuwepo.
Sawa.
Ila matumizi sasa ndio inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Nchi kama Sweden, nchi wapi, bangi inatengeneza chocolate.
Sawa, sikatai.
Unaelewa hapo?
Mimi nakuja kuna maswali yangu ya msingi.
Na Mungu alitengeneza ile pale.
Niko vizuri na kusikiliza tu.
Ila matumizi, unajua kisu unaweza kukatia nyama, kisu unaweza kumtobolea mtu.
Sawa. Ndio.
Matumizi tu hapo.
Sawa.
Hasa hapa nchini inakatazwa kwa sababu sisi hatutumii ile pale kwenye tiba.
Tunatumia kwenye nini?
Mambo yetu ya sasa. Mambo ya ujasiri. Mambo ya akilimali.
Ila kuna kitu nataka niseme hivi, bangi kama bangi hivi. Hivi wazee wa kazi. Hivi ile hawatumii.
Ngoja sijazaliwa, irudiwe kidogo.
Akituishie hapo. Turudi kwenye point ya msika. Kwa hiyo bangi kibibliko ikoje? Ukiwa kama mtaalamu.
Bangi kwa Biblia hamna.
I don't know.
Sema miti aliyoumba Mungu kwa Biblia.
Okay, miti aliomba Mungu kwenye Biblia.
Nikisoma Biblia kitabu cha Mwanzo hapa.
Sawa.
Vitu vyote Mungu alivyoumba, alipovitazama akasema
Sawa. Sawa. Yaani na mimi najiuliza, hivi na maana Mungu kweli wakati anaumba Mungu akuumba bangi, aliumba mti eh?
Mungu ameumba hadi nani ile inawasha inaitwaje ile?
Upupu.
Upupu Mungu aumba.
Ah, sasa upupu hapana.
Matumizi ya upupu.
Upupu sasa Mungu.
Yes, Mungu ameumba upupu.
Upupu kwa ajili ya
Yes, na kuna ule mti mwingine ukiusugua hivi ukutane hivi, ukiuacha unatema
hivi unaitwaje ule mti ule?
nyanya.
Au nyanya wala unataka nyanya aso nyanya sawa hapana bwana. Unakusuka kuta nini?
Unasugua hivi ule ulikuwa tunapaka darasani ule.
Akaka ule unatema ule. Watoto wadogo hawezi kuelewa.
Hadi ule Mungu naye aliumba. Kila kitu aliumba akaona ni chema.
Sawa, okay. Yeye anawaza upupu. Kwa nini aliwaza upupu?
Sababu upupu jambo dogo sana. Kwanza pilipili, Mungu alifikiria nini kuweka kitu kinachowasha duniani? Yaani ule afu kinawasha. Kwanza kuta kila jambo lina matumizi yake sahihi yakiwepo.
Okay. Sawa, sawa.
Bangi unajua unatumia kwenye kutibia madawa ya kulaza nini na nini, hata sindano ile zile za kucheza zile zile huko mbele huko unapiga ile sindano unalala.
Nakubali.
Bangi pia inatumika pale, ule mti wake wakutengeneza vizuri, wakauweka vizuri
Hivi ghafla unasikia kilimo cha bangi kimeletwa kinasimamiwa na mtume na nabii.
hapo, ikiwa imeruhusiwa kwa matumizi ya tiba na nini au matumizi ya kawaida ni sawa.
Imeruhusiwa
Ni kama shamba la maboga.
Yaani kuna watumishi mimi nikiwazumu hivi.
Tatizo
Nawaona hawa hapa kabisa.
wanamiliki mashamba yeah. Ukitazama katika na inalipa na inalipa na inalipa.
Katika ulimwengu wa roho nawaona kabisa hawa hapa yani. Bangi. Sawa haramu.
Haramu si so, hapa unajua UN ndo anasemaga hii haramu sio haramu. Hata kamishna madawa kulevya amesema hivi kwa tamko la UN la sasa hiyo ni haramu.
Ah, kamishna wa UN.
Kamishna wa madawa kulevya hapa
Kamishna wa madawa kulevya. Kwamba kwetu kwa nchi yetu ni haramu.
ni haramu kwa tamko la UN.
Lakini mbona yule mbunge anaipigia sana kelele?
Na ukiona mtu anaisifia mvua
Anaipigia sana kelele. Mbunge yule wa wapi yule? Wa kule Sukuma.
ile Msukuma anaongelea, lakini hata Daniel aliwahi kuongelea, mbunge wetu Kishimba pale Kahama amewahi kuongelea vizuri tu mambo ya uumbaji wa Mungu wa mti.
Nani? Kama Uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo tuseme tunamkasirisha Mungu katika hichi.
Unajua hata Adamu alikuwa anatumia kwa ajili ya labda kujitibia au kufanya nini.
Adamu gani?
Adamu na Eva,
Ah, kwenda zako huko wewe, nakukatalia mpaka kufa wewe.
Mungu aliwapa kazi ya
Wewe Adam na Hawa atumie bangi? Nenda zako kwa sababu wewe sikiliza wewe, usipotoshe wewe.
sio walikuwa wanavuta. Unajua wachotofautisha hapa.
Wapi imeandikwa?
Sasa wanataka tuandike kwa nini maana nasema Adamu alienda chooni?
Nipe scripture.
Kwamba kuna mahali maandiko Adamu alienda chooni. Kwamba kile kilichokuwa anakifanya humu kiandiko humu, Biblia ingetosha kweli?
Sasa lakini si maandiko waliandika.
Wamesema sawa. Kuna mahali sawa Adamu alienda kuoga.
Lakini ukiangalia ni kweli.
Kuna mambo mengi sana yalifanyika. Una kama mwanadamu tu umeambiwa nendeni mkatunze bustani, na kwenye bustani kuna vitu.
Mbona unaambia kwamba Adamu aliiona kabisa bangi hii hapa?
Sema alikuwa avuti. Alikuwa aje hapa ni bangi ili sasa mambo haya sasa yamekuja hapa katikati tu hapa.
Unajuaje? Ulikuwepo?
Lakini enzi hizo Adamu alikuwa anakula maepo nini na nini.
Yaani kuna vitu najifikirisha hivi, nimewaza mtu kavuta bangi afu ndo ameenda kwenye praise and worship kanisani. Hivi itakuwaje?
Ni vile anakataza tu Jimmy. Unaweza kuta hivi nitaka kusemaje?
Kuna kitu nataka kusema usiseme. Ishia hapo hapo.
Matumizi mabaya.
Hivi kweli bangi, mfano bangi uikute ameivuta praise and worship, kuna mtu namuona kabisa hivi
Wanaposema matumizi Tatizo langu kwamba ni dhambi aliyoifanya au aliyoivuta.
aliyeivuta, afu kasimama madhabahuni.
Mbona hapo wazinzi wanasimama? Jimmy, mbona nashangaa? Unaona kama wanapotea.
Sasa mbona umeenda mbali sana? Huo uzinzi umetokea wapi? Sasa tuko kwenye bangi.
Yaani kama unataka kuzigroupify dhambi dhambi hivi, kwamba mtu akisimama mwenye dhambi ni tatizo. Kuna watu ambao walikuwa wanatumia na kwenye mambo yao wengine wala hawazuliki, wanaendelea tu vizuri na maisha yao. Lakini huku kwetu sisi kwenye mafungu ya dhambi itaingia moja kwa moja, hata kama itaruhusiwa itaingia moja kwa moja kwa mafungu ya mambo yanayokatazwa, huku sigara, pombe, nini ile, yani itadondokea kwenye mafungu hayo hayo.
Itakiwa kuna mafungu yanarejea. Ndio. Hivyo.
Kwa sababu sisi chochote, kama unataka kulewa leo, mvinyo wa Roho Mtakatifu.
Aka.
Kama unataka kuchangamka, jichangamshe katika Bwana.
Kaka, mtu kashazoea kunywa zake Castle Safari Lager. Uje leo umwambie eti leo katika nini? Hiyo umesemaje hiyo? Leo katika roho.
Katika roho.
Sasa mimi nahitaji neema hapo.
Ndio maana ipo neema ya Mungu imefunuliwa kwetu sote. Neema inakukataza kufanya mambo ya ubaya. Neema ndio inayokataza, sio tangazo la kanisa. Neema. Na kuna watu ambao mimi najua walipookoka waliendelea kuvuta fegi miaka mitatu minne, baadaye Roho Mtakatifu akanani. Unamkumbuka yule mwamba wetu, mshikaji wetu alikuwa aliacha pombe akiwa baa.
Yes!
Unamkumbuka yule mwamba huku akiwa na kreti nzima mwamba analipiga, lakini neema alipomzukia hapo hapo akaacha.
Yule. Mwamba anazipiga. Chwa!
Ila kuna mwamba ameokoka kabisa, akitoka kwenye ibada hivi imeenda kusali, anagonga, baadaye ndo lakini mimi nimeokoka mimi, anaacha slowly but sure, neema anajifungua kwake naye anakuwa anaacha.
Bwana nimeokoka. Taratibu.
Haya mambo hata wangesema linaruhusiwa. Unajua kuna matangazo mengi sana ambayo yanaruhusiwa. Kuna matangazo kama 4 yanayosubiriwa sana na watu wengi sana wanaojiita Wakristo. Lakini naambia mimi nataka kuwathibitisha kwamba hayo matangazo hayatakuwa.
Twende.
Unataka kusikia? Moja hiyo akiruhusu msuba.
Okay, sawa.
Yaani katika siku ameruhusu
Bashando.
hiyo haitakuwa.
Twende.
Tangazo la pili, ndoa za jinsia moja.
Hapo kidogo sana nimerudi.
Ndio maana kuna makanisa mengi sana hata huko Ulaya yaliyoendelea kule bado wana msimamo kwamba ndoa ni ya mke na mume.
Sawa.
Hatutegemei siku kanisa. Siku kanisa likitangaza hiyo kanisa tunaanza kulitilia mashaka.
Kabisa.
Naendelea hapo. Jambo la tatu ambalo watu pia wanalisubiria sana kama litatokea au litatokea, sadaka zisiwepo. Ndio watu wanapigwa sana.
Sawa, nakubali. Ya mwisho sasa.
La nne sasa, kama unaweza kuongeza wife.
Sasa najiuliza kwako, hilo swali narudisha kwako. Wewe ikiruhusiwa vipi?
Ngoja liruhusiwe kwanza. Ngoja liruhusiwe kwanza.
Mimi nimekuuliza. Okay, no, wewe umesema kimtazamo.
Lipi sasa? Lipi sasa?
Nakuuliza kimtazamo. La mwisho la nne, kama ikiruhusiwa mtu kuongeza mke wa pili, mwenzangu ndugu yangu vipi?
Ngoja bali liruhusiwe hili jambo. Mbona kuhatarisha ndoa yangu?
Mbona mengine ulikuwa unayajibu?
Hata jambo halijaruhusiwa, unataka kuhatarisha ndoa yangu?
Mbona ulikuwa unayajibu? Unaogopa kwamba na daktari atasikia?
No, kusikia.
Sam, kuwa mwazi ni jambo la kawaida, lakini ni jambo la heri. Sidhani kama ni jambo gumu kwako. Kimtazamo unasemaje?
Kimtazamo, yes. Kimtazamo. Kimtazamo. Kimtazamo tunajifunza kwa Ibrahim.
Mirembe. Mbona unanichenga? Kwa nini unarudisha kwenye bibliko?
Sisi msingi wetu kwenye neno.
Kwa hiyo
Unajua wokovu ni vile ulikuja kwa namna tu ya package ya wamishonari.
Tunamaliza hapo.
Ilikuja kwenye package ya wamishonari.
Usicheleweshe Ijumaa leo, maliza maliza.
Package moja tu ya wamishonari. Lakini ingekuwa wokovu umekuja baba wetu na Wayahudi, sio katika namna ya three agents of colonialism. Yaani ingekuwa umekuja peke yake peke yake. Wayahudi wameleta hapa. Watu wanaongea story tofauti kwa sababu sasa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hao walikuwa na mke zaidi ya mmoja.
Mhm. Mhm.
Unanielewa hapo?
Mm. Sasa kwa nini sasa hivi tunaambiwa mke ni mmoja?
Sasa to kibibilia sasa
Ehe, kwa nini wao walikuwa na wake wengi hivyo?
wale hawakuwa na neno.
Basi tuishie hapo.
Walikuwa na neno la binafsi binafsi zaidi.
Tumalize. Tumalize. Ila hujanijibu swali langu kimtazamo. We imeruhusiwa ya nini?
Sio vibaya kuwa na mtazamo. Na mimi mtazamo wangu ni kwamba kama tangazo lipo, lisichelewe basi.
Yaani kuna kitu nakiona kiko hapa. Ila usiseme hivyo. Anyways, bwana tunakushukuru kwa time yako. Asante sana kwa time yako kutazama KABLASHA. Hebu tumalizane na mtu mmoja hapa, mtu wetu wa nguvu kabisa ambaye ametusaidia sisi KABLASHA sasa hivi kuja hapa. Amekuwa ni support yetu mkubwa sana.
El Shaddai Shopping Center, Shopping Shops, huyu ni mtu ambaye amekuwa pamoja na sisi sana, ametusaidia.
Yes. Mm.
Wakati mwingine tunapokuwa tuna mawazo, tunazungumza mawazo yanayotembea katika dunia tulionayo, na kuibua mjadala tofauti tofauti, tunakuwa lazima wapo mtu anayewa support.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Mm.
El Shaddai Shopping Center ni watu ambao wamejitolea kusimama pamoja na sisi, au ni wasambazaji wakubwa sana wa vitu vya majumbani.
Yes. Mm. Mm.
Interior design, unataka pengine curtains, vitu mbalimbali, unaweza kuwasiliana nao. Wako Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam pia wanapatikana. For more information watembelee pale dukani kwao Kariakoo, ama zaidi zaidi tembelee hapa Chomoza, tutakushika mkono kwa kupeleka El Shaddai Shopping Center.
Mimi nasema El Shaddai ndio mchongo kamili.
Tupeane mchongo.